Kupata uponyaji. Kila mtazamaye huyo amefunguliwa, kila mtazamaye huyo amevuka. Mtazame Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye nyoka wako wa shaba, nyoka wa kichawi, nyoka wa majini, nyoka wa mapepo wanaouma hatua zako ili usiende nchi yako ya ahadi. Ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, lazima utaenda nchi yako ya ahadi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea neema, nenda kamiliki nchi yako, nenda kale matunda ya nchi yako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nabii anza kutabiri, mwombaji omba sana, mwenye kunena nena sana. Ninaongea na mtu mmoja hapa, mfanyabiashara fanya biashara Roho Mtakatifu. Pokea nguvu isiyokuwa ya kawaida ndani yako. Ninamwamsha mtu ambaye hatua zake zimefungwa kwenye shimo, namwamsha mtu ambaye hatua zake zimewekwa kwenye mto, naamsha mtu ambaye hatua zake zimefungwa kwenye ziwa Victoria. Ninamtoa mtu shimoni, ninamtoa mtu gizani, nafungua hatua zako za kumiliki. Kama kuna mganga ameshika hatua zako, kuna mwanga ameshika hatua zako, leo Mungu ampindue yule mganga. Ninakutangazia kwa jina la Yesu, lazima uende. Hakuna aliyeshindana na kanisa la Bwana na akashinda. Wewe ndiye kanisa la Bwana. Fungua moyo wako, Mungu akae ndani yako. Fungua moyo wako, umwakilishe Mungu katika nchi hii ili utawale pamoja naye. Mpe Yesu makofi. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Haleluya, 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 haleluya! Uko nje, nimetumwa kukuvusha wewe, nimetumwa kukuvusha wewe, nimetumwa kukuvusha wewe, nimetumwa kukuvusha wewe, hata kama unanichukia, ila nimetumwa kukuvusha wewe, nimetumwa kukuvusha wewe, nimetumwa kukupeleka mahala wewe, nimetumwa kukupeleka mahala wewe. Wewe Bwana Mungu nchi yangu amenituma nikupeleke mahala wewe na kubeba katika ulimwengu wa roho. Lazima uende kwa jina la Yesu. Anayekuzuia atakuachia, atakuachia, atakuachia uolewe, atakuachia uzae, atakuachia utawale, atakuachia umiliki. Mahubiri kama haya yenye nguvu za Mungu huyapati ovyo ovyo. Ni uvuvio wa Mungu, ni hapa tu. Pokea nguvu hiyo kwa jina la Yesu, pokea nguvu hiyo katika jina la Yesu. Neno hili ni neno lenye kukuvusha, ni neno lenye kukuvusha, ni neno lenye kukuvuvia. Hili neno limeachiwa kukupeleka mahala. Ulituma neno lake ili kuwatoa kwenye maangamizo yao. Maanake hatua za watu zimewekwa kwenye maangamizo. Hiyo ni Zaburi 107 na ule mstari wa 20. Andika Zaburi 107 mstari wa 20. Ulituma neno lake ili kuwatoa kwenye maangamizo yao. Kumbe kuna watu ambao Mungu kawaleta duniani ili wafanikiwe, ili watawale, ili wamiliki, ili wawe na vitu vizuri, wawe na maisha mazuri. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ana wivu na maisha yako. Alienda kwa mganga wa kienyeji, akapiga manyanga, akakuangalia kwenye beseni la maji, akaona una hatua za kupata, una hatua za kumiliki, una hatua za kutisha. Akaona huyu mtu tumpelekee woga wa maisha, tumpelekee wasiwasi wa maisha, tumpelekee kushindwa, kila atakufanya wewe mtu mwoga mwoga. Lakini nimekuja kukurudishia ujasiri wako, nimekuja kukurudishia ujasiri wako. Ninalituma neno leo likutoe kwenye maangamizo yako, likutoe kwenye maangamizo yako. Toka kwenye maangamizo yako, toka kwenye maangamizo yako, nenda ukamiliki, nenda ukatawale yale maangamizo ya kukosa, yale maangamizo ya madeni, yale maangamizo ya magonjwa, yale maangamizo ya balaa, yale maangamizo ya magonjwa. Ninafungua hatua zako za afya, nafungua hatua zako za mwili, nafungua hatua zako za uponyaji. Upone kwa jina la Yesu, upone kwa jina la Yesu. Lazima ufunguliwe, lazima ukamiliki. Hautakuwa pale pale, hautaajiriwa kwa jina la Yesu. Utaajiriwa mpaka lini? Inatakiwa kwa mbinguni wanasema tumekutuma duniani ili ukawe mtu wa kuajiri wengine. Tumekutuma duniani ufungue kampuni yako. Tumekutuma duniani uwe na kiwanda chako. Tumekutuma duniani uwe na vitu vizuri vya kumiliki na uajiri watu. Lakini wakikuangalia huku unauza kahawa, wakikuangalia huku shetani amefunga nyota yako, amefunga maisha yako, amekuachia maisha ambayo sio ya kwako. Leo ninafuata hatima yako, ninafuata kusudi lako, ninafuata kesho yako, ninakurudisha kwenye mpango maalum ambao Mungu amekupangia. Ninakuja kwenye mpango maalum ambao Mungu amekupangia kwa jina la Yesu. Sema nakuja, sema nakuja. Karabashakariabashaka, sema nakuja. Kuna mtu anatenda mahala, kuna mtu aliyezuiliwa. Ninamtafuta mtu aliyezuiliwa katika ulimwengu wa roho, ninamtafuta mtu aliyeshikiliwa na walinzi katika ulimwengu wa roho, ambao Shika hatua zake, hawataki amiliki, hawataki apate, hawataki astawi, hawataki. Wamesema hatutaki. Mizimu ya kwenu wamesema hatutaki, wachawi wa mtaa wako wamesema hatutaki apate, wachawi wa mji wamesema hatutaki apate, lakini kwa neno la Bwana lililotumwa kwako kwa muda kama huu, utatawala kwa jina la Yesu, utamiliki kwa jina la Yesu. Ile safari unayoenda itakuwa safari ya mafanikio kwenye maisha yako. Ile kazi uliyoipata itakuwa kazi ya mafanikio kwenye maisha yako. Ile biashara uliyoianzisha itakuwa na kuongezeka. Hakuna mwanga wala mchana wa kuzuia hatua.